E bwana, karibu kunako Ramso TV na nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe, usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kukatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali kila ambapo zina trending katika mitandao yetu ya kijamii. E bwana, kubwa zaidi linalosumbua watu wengi katika vichwa vyao, lakini pia linalosumbua sana katika mitandao ya kijamii, nikiwa namaanisha linalo trending sana katika mitandao ya kijamii ni kumuhusu mtu mzima Dulla Makabila. Mara tu baada ya Dulla Makabila kuweza kuingia katika ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuiposti picha ya Diamond Platnumz alafu kuandika waraka mrefu sana wa kumwomba msamaha mtu mzima Bigi Diamond Platnumz kwa kile ambacho ameweza kukifanya. Wengi tunafahamu kwamba Dulla Makabila alikuwa chini ya lebo ya WCB na alikuwa akipata msaada mkubwa sana pale WCB katika nyimbo zake, lakini pia katika uwekezaji wa mziki wake na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia wakafika mbali sana baada ya show nyingi kubwa ambazo Diamond Platnumz akizipata huwa anaweza anampa na Dulla Makabila ana perform na vitu vingine kama hivyo. Mara tu baada ya hapa katikati tukaona kimya kingi, wengi tukataka kujua tatizo ni nini. Mwisho wake tukaona ukimya umekuwa mwingi na taarifa zikaja zikatoka kwamba kuna namna ambavyo Dulla Makabila aliweza kumkosea Diamond Platnumz. Hivyo Diamond Platnumz yeye akaamua kuweza kumstopisha kufanya kazi chini ya rekodi lebo yake ya WCB. Na Dulla Makabila katika Instagramu yake, wale ambao tumeweza kutembelea, tuliona posti yake ndefu sana akilalamika kuomba msamaha ili Diamond Platnumz aweze kumsamehe na vitu vingine kama hivyo. Sasa mara tu baada ya mtu mzima Big Diamond Platnumz kuweza kuiona posti ya Dulla Makabila katika ukurasa wake wa Instagram na vitu vingine kama hivyo, ameamua kuingia katika Insta story yake na kuposti kitu kirefu sana na kuposti kwamba naweza nikakusamehe, lakini pia kikubwa zaidi uangalie kile ambacho umefocus zaidi. Maneno mafupi tu ambayo Diamond Platnumz ameweza kuiandika kwamba naweza nikakusamehe, lakini uangalie kile ambacho umekifocus zaidi katika swala lake zima la mziki. Hivyo Diamond Platnumz amedai kwamba pengine anaweza kufungua moyo wake na kuweza kumsamehe Dulla Makabila, lakini amemlenga kwamba afokasi kwa kile ambacho anaamini kinaweza kikampa mafanikio makubwa sana. E bwana, nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe, usisahau kubonyeza neno subscribe katika ukurasa wangu wa YouTube. Utakuta yenye maandishi mekundu utabonyeza, kisha utakutana na alama ya kengele utabonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Nikuombe tu kwa mara nyingine kwamba endelea kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii yenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Thank you.